Haya bana. Tuende kwenye ripoti ya tano. Lakini sasa ripoti ya tano nataka niulize kwanza, tuzungumze hapa. Hivi huwa mnafuatilia mafuta ambayo yanatumia kupika vyakula sehemu ambazo huwa mnakwenda kula ukiachana na nyumbani?
Sitakuta washaweka kwenye nini, kwenye makabati yale. Kwa hiyo kwenda jikoni kutazama na kwa mtihani.
Mwenyekiti ulisema hata matunda, nakumbuka ni matunda ndio ulisema barabarani, juisi ya matunda barabarani ndo hautumii, lakini
Sio tu barabarani, sehemu yoyote mimi ambayo siamini, yani sina uhakika na nyuma ya pazia, sinywi fresh juice ile.
utengenezwaji wa Sasa vyakula vipi barabarani? Vyakula nje tofauti na nyumbani unakula lakini na sehemu na sehemu.
Inategemea na sehemu, natazama kwanza.
Sasa bana, tunaelezwa kwamba mtaalamu wa afya ameeleza kwamba utumiaji wa mafuta zaidi ya mara moja kupikia chakula inaiweka afya ya mtumiaji wa hicho chakula hatarini zaidi ya mara moja. Sasa swali linakuja pale maeneo ambayo tunakwenda kula kiepe, chips na nyinginezo, yale mafuta huwa yanatumika mara ngapi?
Ngoja. Sio huko tu, ujue hata nyumbani kuna ule utaratibu wa mafuta ya kukaangia samaki. Si unajua ukaangia samaki, unakaangia chipsi.
Unajua nimesema hivyo kwa sababu gani? Nawaza nyumbani wewe unaweza ukajua kwamba haya mafuta nimetumia kwa kiasi kadhaa, jamani, sasa hapa niyatoe, imetosha.
Imetosha. Lakini washasema zaidi ya mara moja.
Wanamwaga.
Zaidi ya mara moja ndio inamweka.
Hebu tusikie.
Hebu tusikize kwanza taarifa ambayo imeandaliwa na Levi Maira, alafu tutazungumza baada ya hapa.
Maeneo kama haya sina shaka umezungukwa nayo hapo unapoishi na umekuwa ukitumia vyakula vinavyoandaliwa hapa, lakini kama si mchunguzaji, si rahisi kusadiki haya.
Nishawahi kununua sehemu chips. Kweli nimezoea kununua chips 2000, bei ya sasa hivi walioweka ni 2000. Ila nikaa nimepita katika pita pita nikakuta kuna chips wanauza shilingi 1500, nikanunua. Nilivyonunua zile chips kwa shilingi 1500, nilivyofika kwenda kuzila kweli testi zake ilikuwa ni mbaya. Kwanza zilikuwa zina mafuta, afu yale mafuta yalikuwa yananuka vibaya. Kwa hiyo inaonekana kwamba yale mafuta waliopikia zile chips yalikuwa yamekaa kwa muda mrefu.
Huu ndio uhalisia, japo Veronica anasema hadhi ya maeneo kunakoandaliwa vyakula hivi huamua yote haya.
Watu wengi wanapenda vitu vya bei rahisi, sababu kitu chenye bei ya gharama kiwezi kukuta changamoto kama hizo. Kwa hiyo bei rahisi ndio inasababisha watu kuona yaani kutumia vitu vibovu.
Twaha Saidi ni mjasiriamali.
Mafuta yaliyochafuka yanajulikana kabisa, yanabadilika rangi, yanakuwa ni meusi kama oili ile ambayo gari imefanyiwa service. Umeona? Na yanakuwa mazito, hayawi mepesi kama mafuta mapya. Unajua kabisa haya hayafai. Umeona? Na vitu kama hicho. Na wateja wanataka kitu kilichokuwa safi. Yaani hata kama wewe mwenyewe kama unakula, yanachacha. Mdomoni yanakuwa kama yana uchachu fulani hivi, ni mafuta machafu kwa sababu vilivyoungua pale ni vingi. Kwa mfano labda viungo vya kuku, vipande vipande vya viazi na nini. Umeona? Vikishaungua ukijumlisha na chumvi na nini, yani vikishaungua tu kiujumla havifai tena kuliwa.
Pengine nikuulize, je, huwa unapata wakati wa kuchunguza ubora wa mafuta ya kupikia?
Hapana, mimi sifuatilii, ila sometimes unaweza ukaenda ndo ukakuta na hiyo hapo matatizo hayo. Unaweza ukakuta labda mazingira yana vitu vichafu, labda mafuta umeona machafu, kwao tunakuwa tunakula tu.
Mtaalamu wa lishe anakiri wazi kuwa matumizi ya mafuta yaliyo katika hali hii yanahatarisha afya.
Uliofanyika mwaka 2017, miji mitano inayopatikana Tanzania inayoendelea, watumiaji au wauzaji wa chips wamekuwa wametumia mafuta zaidi ya mara tatu, kitu ambacho ni hatari sana. Na utafiti huu umeweza kubainisha kwamba ni vizuri mafuta yatumike angalau mara mbili. Hiyo imezidi sana, kwa sababu mafuta yakitumika zaidi ya mara mbili yanabadilika rangi, lakini pia virutubisho vinapotea. Siku hizi ni maradhi ambayo yanaweza kumpata mtu moja kwa moja, japo yanaenda kidogo kidogo. Sasa kidogo kidogo hiyo ndio inayoenda mpaka baadaye tatizo linakuwa chronic, inakuwa tatizo kubwa.
Hatimaye uungwana unakaziwa hapa.
Wanaopika kwa sababu wao ndo wanajua kwamba wanachokitengeneza ni kipi, kama ni kizuri kwa matumizi ya binadamu. Wao wanaopika wale, kwa sababu sisi hatuwezi tukafuatilia 100% kwamba tukajua mafuta yanabadilishwa au hayabadilishwi. Wale wanaopika hizo chips wao wanafuatilia kubadilisha mafuta yale, na pia wao wanatenganisha kuchoma mishikaki na mafuta ya mishikaki pamoja na mafuta ya chips.
Levi Maira, TBC.
Taarifa ya Levi Maira hiyo akikamilisha hivyo, wajumbe mmesikia, lakini kongole Chigo, wazo lako limefanyiwa kazi.
Na alisema jana.
Jana alituambia hapa Chigope kwa wapishi kwa kipindi hiki cha sikukuu, sio tu sikukuu, kwa sababu mapishi yanafanyika Kipindi chote cha mwaka. Chigo, una la kusema kidogo?
Mimi bado nitazidi kusisitizia kwa sababu wapo wauza samaki ambao hayo mafuta machafu huwa wanayatumia. Hali kadhalika wauza kuku wale ambao wanaouza mtaani, wanaokaanga miguu ya kuku pamoja na vichwa vya kuku pamoja na utumbo vile vile. Yale mafuta ni machafu sana kutokana kwamba utakuta mtu anakaanga vichwa vya kuku pamoja na miguu ya kuku, akisha kutoa baadaye anachukua viazi anakuja kukaanga mule mule.
Sehemu moja. Anaweka humo.
Ukiangalia yale mafuta hayaridhishi namna kukaanga hata au miguu ya kuku hata vile viazi, kwa sababu wewe unatafuta kipato, lakini wale ambao watu wanaokuja kununua au wateja wanaokuja kununua wanahitaji kupata kitu ambacho kilichokuwa bora, lakini wewe unauza kitu ambacho sio bora.
Kitakuwa kinawalinda pia.
Wanahatarisha afya za watu pindi wanapokuja kununua zile bidhaa. Lazima waangalie mafuta ambao wanaotumia kuhakikisha wateja ambao wanakuja kununua wanapata afya iliyokuwa bora, kwa sababu utaweza kununua ndoo ya mafuta ukajibajeti, mafuta haya naweza nikatumia siku kadhaa, alafu baadaye basi yaweke pembeni, tafuta namna nyingine ya kutafuta mafuta mengine. Na ukiangalia mafuta sasa hivi yameshuka. Kwa maana hiyo usitake kupata kitu faida nyingi, ni bora upate faida ndogo kuhakikisha
Afya inakuwa bora.
wale wateja wanazidi kupata afya ambayo iliyokuwa bora kabisa.
Sawa. Wajumbe, mna lolote? Nataka
Hapana.
Chigo amekamilisha.
nimsikie kidogo. Chigo amekamilisha. Maana tangu jana alilisemea hilo na ameendelea kutilia msisitizo hapo hapo.